Na mbele ya madhabahu yako ili kujua kabisa mwaka 2023 kitu gani ambacho Mungu ameniandalia katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, nasogea katika baraka, nakataa laana ya mababu na mabibi katika jina la Yesu. Kila aliyonenea maneno hayo, maneno yake hayatapata kibali katika jina la Yesu. Mungu wangu, Mungu wangu, nakuita sasa kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya sadaka niliyoitoa kwa ajili ya watoto wasiokuwa na uwezo, na mimi nimesimamishwa na Bwana kama kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 18, Biblia inasema mtakapokuwa mmebarikiwa msijivune katika hilo, katika jina la Yesu, bali tumieni baraka zenu au utajiri wenu kwa amani inayempendeza Mungu na wanadamu pia, katika jina la Yesu. E Mungu, ninakuomba sasa niwe pamoja nawe katika hizo baraka, katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu kabisa. Nataka nikutamkie baraka iliyokimbia kwako ikurejee kuanzia sasa. Amani iliyokuwa imepotea katika maisha yako, amani ije kwako. Moyo wako ulikuwa umejeruhika, lakini Bwana kupitia hiyo sadaka ya wasiojiweza, basi Mungu anaenda kukuinua juu tu. Bwana atakuweka kwenye kinara tu. Bwana atakuweka ufanye biashara na mataifa. Bwana atafuta umaskini ndani ya maisha yako. Bwana atafuta balaa ndani ya maisha yako. Bwana atafuta mikosi na nuksi katika maisha yako. Bwana anaenda kufungua mitaji kutoka kwenye mikono yake. Mikono yako inakunjuliwa katika ulimwengu wa roho, iweze kupokea baraka mbalimbali, iweze kupokea uzima mbalimbali, iweze kupokea kila ambacho ulichokuwa unakihitaji katika maisha yako. Watoto wako waende wakafunguliwe, biashara yako iende ikapate wateja, pesa zilizokuwa zimekukimbia zikurejee sasa. Ndio mipaka uliyowekewa kwenye ulimwengu wa roho, Bwana ameondoa hiyo mipaka. Kizuizi cha kutokubarikiwa Bwana amekiondoa. Elimu ya watoto wako inarejea. Elimu ya chuo kikuu inarejea ndani ya watoto. Elimu ya vyuo na vyuo inarejea ndani ya watoto. Bwana alikuwa anataka kupunguza mkono, lakini kwa sasa hatapunguza tena, kwa kuwa umetoa sadaka ya wasiojiweza kwa amani. Bwana abariki maisha yako ya kiroho. Bwana anaenda kubariki maisha yako ya mwili wako. Bwana anakubariki